Yako ni nani?
Yesu.
Yesu. Na mama yako?
Bikira Maria.
Karibu mpenzi mtazamaji wa AFRIMAX Swahili. Baada ya kumuuliza swali hakujibu chochote na yeye akaniuliza,
Wewe ni nani?
Mimi naitwa Francis kutokea Afrimax.
Mwisho wa video hii nitampa nafasi ya kuongea. Kutokana na yale aliyoongea ni lazima utashangaa, utajiuliza huyu ni mtoto au ni mtu mzima. Nchini Tanzania kuna mtoto wa ajabu mwenye umri wa miaka 3 huwa anayeombea maji. Maji haya ya baraka huponya watu magonjwa mbalimbali na hata baadhi ya maradhi ambayo madaktari hawawezi kuyatibu. Amewaponya watu wengi, sio mmoja wala 10, na amekuwa maarufu kwa sababu ya miujiza anayofanya. Kitu cha kustaajabisha ni kwamba kama ilivyo kawaida, binadamu huzaliwa baada ya miezi 9, lakini mtoto huyu amekaa tumboni kwa mama yake kwa muda wa miaka 3 na alianza kuzungumza akiwa na umri wa miezi 7. Je, ni mtoto wa aina gani huyu? Hata aponye vichaa, anaponya viziwi, anaponya kansa na kufukuza roho chafu pamoja na mapepo. Anapata wapi mamlaka haya? Kabla ya yote tuliweza kupata nafasi ya kuongea na baba yake, na yeye alikuwa na haya ya kusema.
Mimi naitwa Julius Otieno. Unajua Julius ni jina la ubatizo.
Okay.
Sasa kabla ya kubatizwa nilizaliwa usiku.
Usiku.
Sasa sisi Wajaluo inategemeana na muda pale ambapo umezaliwa muda gani.
Okay.
Sasa kwa kuwa nilizaliwa usiku ninaitwa Otieno.
Otieno.
Nilizaliwa tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 1967. Kuoa nilioa mwaka 1995.
95.
95.
Okay.
Mke wangu ni huyu anaitwa Agnes Tabu.
Agnes Tabu.
Sasa ni Agnes Tabu Julius.
Okay.
Nilibatizwa kwa jina la Julius. Mimi nina mke moja ambaye ni huyu. Kakitini kama ambaye ni huyu. Jumla tuna watoto 11.
11.
Kati ya watoto hao 11 walioko hai ni watoto 9.
Sawa sawa.
Ni watoto 9. Wengine walishatangulia mbele ya haki. Hao watoto 9 wapo. Kwa bahati nzuri kwa leo wako hapa wote.
Wapo wote.
Kuna wengine wameshaolewa, lakini walikuja walirudi kwenye msiba wa baba yao. Sasa tunao hapa wote, japo wamekaribia kurudi tena huko walikoolewa.
Sawa sawa.
Na huyu tuliye naye ni mtoto wetu wa mwisho, ndiye anayeitwa Eunice. Basi huyu ndiye aliyetokewa na Mama Bikira Maria. Na yeye ndiye anayewaombea watu na kubariki maji. Maji hayo yanakuwa ni mibaraka sana. Maji hayo kwanza yanazima nguvu za giza mahali popote pale katika mji wowote ule. Maji hayo yanatakasa. Maji hayo yanabariki na yanabariki na kazi ya mikono yetu. Lakini maji hayo pia yanaponya. Yanaponya magonjwa ya watu wengi. Kumbe kwa imani inawezekana, na kwa Mungu hakuna kinachoshindikana.
Kabisa.
Kinachotakiwa ni imani.
Imani.
Sasa imani inategemeana na matendo. Mpaka sasa hivi tunazidi kumshukuru Mungu, watu wengi wameshapona bila kujali, bila kubagua ugonjwa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Vipofu wanapona. Kuna mzee mmoja nakiri kabisa, yule alitokea Kaliua Tabora.
Tabora Kaliua.
Anaitwa Mzee Daudi Ngeleja. Alipona kabisa. Kuna mama mmoja aliletwa kutoka Mtwara, Mikindani huko. Alikuwa bubu kuanzia mwaka 1974 wakati tunaingia vijiji vya ujamaa. Lakini baada ya kuletwa hapa, yeye alipona kirahisi sana kwa muda mfupi. Baada ya kudondosha maji haya ya baraka kwenye ulimi wake, hapo hapo akafunguka akaanza kuongea.
Kumbe watu wanapona hapa bila kujali, bila kubagua ugonjwa, maadamu uwe na imani na ukiweka katika matendo, basi unakuta mtu anapona.
Sawa sawa. Imani kubwa, imani. Funguo
Kumbe inahusu ni masuala ya imani.
imani inawezekana.
Kumbe kwa imani inawezekana, na kwa Mungu hakuna kinachoshindikana.
Sawa sawa.
Basi wengi wanapona. Sasa hivi mwitikio umekuwa mkubwa, kwani watu wanatoka hata nchi za mbali. Amerika sio karibu. Unakuta mtu ameshapona toka Massachusetts Amerika, kutoka Boston, watu kutoka Netherlands, kutoka Norway, kutoka Denmark.
Sawa sawa.
Mmekuja muda si mrefu tulikuwa tunaongea na mtu ambaye ameshatumia maji kutoka Canada. Ni mtu wa Canada, lakini kuna mtu wa Kenya alitoa maji hapa akapeleka huko, ametumia na amepona.
Ah. Ah. Ona.
Wakatutumia picha ya huyu bwana kabla alikuwa bado anaumwa. Wakatuma tena picha baada ya kutumia maji haya amepona.
Ah.
Kumbe hata mwitikio kwa watu wa mbali imeshaonekana sasa.
Sawa sawa.
Basi mtoto mwenyewe ni huyu. Lakini majuzi tena alitokewa tena, kumbe bado anazidi kutokewa. Majuzi tu baada ya kufunga kazi tunamalizia, ilikuwa kwenye saa 12 hivi za jioni.
Jioni.
Wakati huo na yeye alipata muda wa kucheza na wenzake. Sasa wakati wanacheza na wenzake chini ya mti hapo, sisi mimi na mama yake tulikuwa ndani. Ghafla alikuwa na wenzake akanyosha kidole chake hivi.
Juu.
Akasema mama ananiita. Sasa wale wakubwa zake wanamuuliza, mbona sisi mama yako atusikia na kuita wakati yumo mle ndani?
Yumo ndani.
Akasema sio mama huyo aliyenizaa, kuna mamangu anayeniita yuko hapo. Basi akaanza mwendo kuelekea huko alikokuwa anaitwa. Sasa wale wenzake nao pia walikuwa wanamfuata kwa nyuma. Ghafla tu wanaona moto mkubwa unaowaka. Sasa akakimbia kuingia kwenye ule moto. Wanamwambia we usiingie kwenye moto utaungua. Yeye anasema sio moto, ni mama. Na kweli akaingia. Hawa wenzake wakarudi mbio kuleta taarifa kwamba jamani, Yuni ameingia ndani ya moto ataungua jamani. Sasa sisi hapa tukakurupuka mbio kwenda kufuatilia. Tunakutana naye anarudi. Amefunga vidole. Tunamuuliza imekuwaje? Hakutujibu hapo hapo mpaka akaingia humo ndani ndo alipotokewa. Mi nyumba yangu ya kwanza alipotokewa kwa mara ya kwanza ilikuwa ni hapo.
Hii hapa.
Na hiyo ni ujenzi tunajenga goroto.
Ah.
Sasa alipoingia kulikuwa na nyumba hapo tumebomoa wiki iliyopita.
Ah.
Alipoingia ndani pale alipotokewa kwa mara ya kwanza akapiga magoti hapo. Basi alipopiga magoti akasali sala ya Bwana Baba yetu aliye mbinguni, salamu Maria, atukuzwe. Na alimalizia sala ya Mtakatifu Inyasi. Sisi wa Katoliki tunajua sala ya Mtakatifu Inyasi. Alipomaliza nikamuuliza, ehe, Yuni, kumetokea nini? Akasema, baba, mama amenituma kwako. Amekutuma nini? Mama amesema umjengee nyumba ya mawe. Ile ya kwanza alituongoza mpaka tukaenda mlimani, tukatoa jiwe huko, akatuelekeza pa kuliweka, lakini ujenzi umefanyika kwa matofali. Sasa anahitaji nyumba yake ijengwe kwa mawe, sio matofali. Ndio maana tumeamua kujenga hiyo nyumba, ni goroto sasa, kwa ajili ya picha ya Bikira Maria aliyemtokea.
Ah. Ah. Sawa sawa.
Ehe, tukamuuliza sasa ni ujumbe huo tu? Akasema hapana, yale maji ninayobariki mtafute chumvi ya mawe mwe mnaweka kwenye maji hayo ili Mungu aweze kuwasaidia. Na kweli tunafanya hivyo. Sasa kuanzia siku hiyo tunafanya yale maagizo yake.
Sawa sawa.
Tunafanya kadiri anavyo tuelekeza na sisi tunafanya jinsi anavyotuambia.
Fanya hivyo hivyo. Tumesikia ulikuwa unaelezea juu ya jiwe. Ya jiwe. Ulikuwa unaelezea juu ya jiwe sasa.
Ni kwamba alipotokewa alipewa maagizo.
Ah.
Alipewa maagizo kwamba Twende naye mlimani. Tukaenda mlimani. Mlima wenyewe sio huu wa karibu. Mlima wenyewe uko huku.
Ni mbali.
Ni mbali kidogo. Na mlima huo ina maajabu mengi. Ina mapango mengi na kuna nyoka wa kila aina. Sasa kulipokucha, make alitokewa saa 9 za usiku. Sasa ilibidi twende naye. Nikamuuliza, si kwa nini tusiende kwenye mlima huu wa karibu? Akasema hapana, mama hakunionyesha mlima huo. Basi tukaenda naye kwenye mlima aliyoonyeshwa, hadi kwenye chini ya mwamba mkubwa, mwamba mrefu hivi. Basi akaniambia, baba, ni hapa. Kufika hapo ilikuwa shughuli pevu sana. Maki kuna vichaka, kuna mapango, kuna mawe,
nyoka wakali.
Kwa bahati nzuri siku hiyo hatukukutana na nyoka. Tulifika pale akanionyesha jiwe lenyewe. Kazi ikawa ni kulifikisha sasa. Maana wakati tunaenda pale nilimbeba. Na kulingana na mazingira ya pale hawezi kufika mwenyewe. Sasa wakati wa kutoka alihitaji twende na jiwe lile na yeye sasa. Wakati mimi
Umembeba yeye.
nilikuwa nimembeba. Nikamuuliza kwa kumtegesha, tutaendaje? Akasema nichukue unifikishe mbele kidogo, alafu urudie jiwe. Nikafanya hivyo, nikamsogeza, nikarudia jiwe. Nikamuuliza tena tufanyeje? Akaniambia tena nisogeze mpaka pale. Kweli nikamsogeza, nikarudia jiwe hivyo hivyo mpaka tukaja mpaka tukafika. Sasa tulifika hapa, nikamuuliza tuliweke wapi? Akasema baba, usiingize ndani, iweke hapo nje sehemu nzuri, atakaporudi atatuonyesha mahali pa kuliweka. Na kweli siku kama siku 3 baada ya kutoka mlimani, ilikuwa tena usiku wa saa 9 tukiwa tumelala. Yaani hapa kitandani tunasikia ni mtoto anaimba. Lakini usawa wake mpaka juu ya paa huko unasikia ni mgurumo kabisa, mgurumo. Ukiwa makini sana unasikia ni kama sauti ya watu wengi wanaoimba. Lakini huwezi ukashika kwamba ni wimbo gani. Sasa kulipokucha akasema baba, twende, amenionyesha pa kuweka lile jiwe. Tukaenda naye mpaka kanisani. Akanionyesha sehemu yenyewe. Kweli paroko wetu alichimba pale na jiwe tukaliweka. Sasa ujenzi ulianza wa ujenzi wa goroto. Na tumeshafikia hatua nzuri mpaka paa tumeshapaua. Imebaki ni finishing, kukamilisha milango ya vioo, kuweka mapambo ya maua, kuweka picha ya Bikira Maria. Sasa ndo majuzi alipotokewa akagairi tena. Ndiye akasema baba amenituma, amesema alihitaji nyumba yake ijengwe kwa mawe. Lakini ujenzi umeanza na unaendelea kwa kutumia matofali. Sasa hataki nyumba ijengwe kwa matofali, bali anahitaji nyumba yake ijengwe kwa mawe. Unaona huduma nyingine inataka kuanza ya kuwamwagia watu maji. Ndio maana sasa hivi tunaendelea na ujenzi wa goroto kwa kutumia mawe.
Sawa sawa.
Ni maagizo yake. Kumbe maji haya ni mazuri, yanabariki hata kazi ya mikono yako ndugu yangu. Kwa mfano mambo yako hayanyooki. Unachukua mkopo, mkopo huendelezi, unabaki tena kudaiwa. Kumbe maji haya yanatakasa, yanaponya na yanabariki.
Baada ya kuongea na baba yake, ilibidi mama yake na yeye atuelezee namna alivyoishi naye kuanzia ujauzito wake mpaka sasa.
Mimi kwa majina naitwa Agnes Tabu Julius. Mimi ni mkazi wa kijiji cha Bukama, Rorya. Hapa ni Bukama.
Bukama.
Ehe. Kijiji cha Bukama, kitongoji cha Bukama. Niliyembeba huyu anaitwa Eunice. Ni mwanangu wa 11.
Mwanangu Yuni nimembeba tumboni miaka 3 kabla hajazaliwa.
Miaka 3.
Nimekaa hapa, nikatoka hapa, nikaenda Mabera Kenya, nikakaa, nikarudi Sirari, nikakaa, nikaja kujifungua tena hapa nyumbani.
Na muda wote huo wewe ulihisi ni kitu cha kawaida?
Nikienda hospitalini ni mtoto kabisa anapumua, ni mzima, lakini sio kwamba eti ni kituko sijui nini ni nyama, hapana.
Tulifikiri ni uvimbe tumboni.
Nilikuwa nadhani ni uvimbe tumboni, lakini ni mtoto.
Sisi hatukuamini kwamba ni mtoto.
Kweli?
Make sio kawaida mimba kukaa tumboni miaka 3.
Miaka 3 sio kawaida kweli.
Sio kawaida. Tulifikiri labda ni uvimbe.
Na mlichukua uamuzi gani nyie baada ya kuona mimba imeshapitisha miezi 9? Wewe ulichukua uamuzi gani?
Sasa si nilikuwa nadhani ninaumwa, nina uvimbe tu, sio tu mimba ya kawaida, kwa sababu mauvimbe mengine yanatetemeka kama mtoto. Na ndio maana nilienda kwenda mpaka Mabera kwa Pasta Wanyancha kwenda kuniombea. Nikaja kwa mama wa Sirari, anaitwa Mama Maria wa Sirari, naye ni muombezi tu. Naye huko nimekaa kweli. Sasa nikamaliza miaka 3. Kumaliza miaka 3 ndio nikaja kujifungua hapa
Ulijifungulia nyumbani au hospitali?
Shirati hospitalini.
Hospitali. Kuna tukio lolote ambalo unalikumbuka ukiwa mjamzito lilishia kukutokea ambalo sio la kawaida?
Wala tukio lilikuwa sikumbuki kwa sababu mimi nilikuwa naumwa tu kawaida, yani najisikia tu homa ya kawaida. Sasa kujifungua ndio ilikuwa ni kazi. Mtoto hachezi tumboni, ametulia. Yaani mwaka mzima alikuwa anacheza tu vizuri, lakini kufika mwaka wa pili katulia. Anenda kale na dada pale. Ana dada.
Ule haraka uje.
Okay. Kwa hiyo kakaa miaka 3.
Miaka 3. Sasa huyu mtoto miaka 3.
Sio kawaida.
Sio kawaida.
Sio kawaida.
Ile tumbo lilikuwa limetuna tu, lakini mtoto hachezi tumboni, limetulia tu.
Na ni changamoto gani ambazo ulikuwa unazipata kipindi uko mjamzito kwa miaka 3?
Nilikuwa na changamoto kwa sababu nilikuwa na wasiwasi kuwa nitakufa au nitafanyiwa operation. Nilikuwa na wasiwasi kweli.
Kwenye kula alikuwa hali vizuri.
Sili kwa sababu nilikuwa nakaa na kunywa maji na nikishalala hivi mume wangu ndiye atatoka shambani kunibeba.
Labda atakuwa amesahau sahau
Yaani nilikuwa mzito sana, kama vile nimebeba kama ni jiwe, ni jiwe nzito liko tumboni. Nikilala tu hakuna naye nitoa hapo mpaka mtu ndiye atakuja. Mimi sinyanyuki mwenyewe mpaka nitolewe.
Mpaka ubebe.
Kwa hiyo nimekaa hivyo mpaka Mungu kanisaidia nikajifungua.
Na
Nilipojifungua mtoto amemaliza miezi 7 kamili. Wa 8 mtoto akaanza kutambaa. 9 mtoto anaongea na kutembea.
na kuongea.
9.
Na anaongea kabisa, ukimuuliza baba ameenda wapi anakuambia baba ameenda stendi kufanya kazi. Sasa maajabu sasa, amemaliza mwaka kabisa, mwaka na nusu, mtoto akaanza maajabu sasa.
Miezi 9.
Anaongea, anasali, ukimwambia sala hivi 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 na hivi anasali, na ni mdogo, akazidi na wenzake.
Na ni mdogo.
Sasa siku moja tuliondoka hapa kwenda kwenye msiba wa shemeji yetu huko chini ziwani ziwani huko. Sasa tulipokuja tukakuta sola na betri imeibwa. Hatuna taa ndani. Tukakimbia kwenda kwenye stendi yetu hapo tukanunua tochi ya kawaida. Sasa kufika saa 9 za usiku tukasikia mgurumo. Mlango ukagongwa kwa kasi. Sasa tunashtukia babake anatafuta panga kwenda kukabiliana na adui.
Adui labda.
Anamwambia babake ameteremka, mtoto mdogo ameteremka mpaka chini, akamwambia baba, acha panga, njoo tusali, mama amekuja.
Maskini.
Sasa hatukujua mama ni nani, tulikuwa hatujajua nani ni mama, mama yupi, na mama yake ndio mimi.
Nani?
Sasa hatukujua, yani akili yetu haitupeleka wapi, sijui tulikuwa fikiria nini.
Ni wewe.
Tukaona mwanga kwenye nyumba yetu hiyo, ni mwanga mkubwa. Sasa mtoto mwanga ule anaposali inakusanyika mpaka ikamfunika. Ni kama moto.
Babake akasema huyu mwanangu alifanya nini mpaka aungue hapa duniani? Unaona? Sasa kumshika ni yani hana hata joto. Lakini moto inawaka mwilini.
Moto hauna joto. Yaani moto unawaka usio na moshi.
Unawaka usio na moshi.
Juu yake hakuna moshi,
Hakuna moshi lakini moto inawaka. Kumbe ilikuwa ni mama.
hata joto hamna.
Sasa hatukujua huyu mama amekuja kujaje. Sasa ndio ikaja ikajitokeza sasa ni mama. Mama akaanza miujiza yake, bado namnyonyesha mtoto wangu. Akikwambia kitu kinafanyika. Akikwambia kitu kinafanyika. Tukaanza kumpelekea paroko wetu taarifa. Paroko tukimpelekea taarifa nasema acha, huyu mtoto bado ni mdogo sana.
Usitangaze.
Wengine watamuua.
Kweli.
Na alikuwa mdogo, wakati mwingine alikuwa anahudumia hapa namtoa naenda namnyonyesha afu ndo narudi. Unaona? Sasa hivi sione ni mtu mzima.
Sasa hivi ameshakuwa mkubwa mkubwa.
Sasa maajabu alikuwa anasali kuzidi wakubwa wake.
Na nani alikuwa anamfundisha?
Sasa hapo sasa ni mama yake huyo. Mama yake huyo ndiye alikuwa anamfundisha Salamu Maria, sala ya asubuhi, Salamu Maria baba yetu, tunakimbilia ulinzi wako. Anasali mwenyewe. Sala anasadiki ni ndefu, hata watu wazima inawashinda.
Inawashinda mpaka atumie vitabu.
Ehe, ndiye anasali vizuri, lakini yeye amepewa kipaji cha kukariri mwenyewe na anasali bila kuangalia daftari wala nini. Na akianza kupiga magoti chini na kuanza kusali, anasali, kumuuliza ulikuwa unasali na nani? Anasali na mama yake. Leo hii nimekuja nimeuliza hii ni nini? Eti ni mama. Na huyu anamuita Yesu ni kaka yake. Amemwambia yule babu, babu unamuona huyu? Huyu ni kaka yangu na huyu ni mama yangu. Akaangalia picha, kuna picha pale imepigwa picha ya Julius, Mtakatifu Julius. Asema unamuona huyu babangu jinsi alivyo mzee na ana kipara, ni mbaya, kakangu anamzidi kwa uzuri. Sasa huyu anamuuliza kakako ni yupi? Si huyu hapa Yesu, si mnamuona? Ni kaka yangu na huyu ni mama yangu.
Ni mama yangu.
Na yule mzee akamuuliza kwa ujanja, na huyu? Huyu sio mama mzuri. Huyu sio mama yangu mzuri. Mama yangu mzuri ni huyu hapa anayenifundishaga kusali. Kwa hiyo mimi simfundishagi kusali, yule ndiye anamfundisha kusali.
Kusali.
Kwa hiyo huyo mama ni mzuri kunizidi na ndiye mlezi wake.
Na ndo anamfundisha kila kitu.
Na anamfundisha kila kitu. Sasa unakumbuka huyu alikuwa hajui Kiswahili, lakini sasa hivi hataki Kijaluo, anaongea kwa Kiswahili. Aya, kumbuka huyu ni mtoto mdogo sana, hataki kwa kusali, ni mdogo mno, lakini anasali sala ambazo hata sisi sasa hivi amefanya, najua rozari ya huruma, na nilikuwa sijui rozari ya huruma. Kwa hiyo basi huyu Mungu amsaidie sana, azidi kuwasaidia watu, na watu wameshapona wengi, huwezi kuhesabu, wengi sana.
Okay. Je, kwenye familia yenu au ukoo wenu kuna tukio lolote ambalo lishawahi kujitokeza ambalo linaendana kidogo na hili?
Hata kwetu sijawahi kuona. Labda kama ni mambo ya sala, kuna binamu yake padri na mkubwa wake kwa shemeji ni sasa hivi anasomea usista. Hayo ndio tunajua.
Okay. Basi sawa.
Lakini sasa ni eti kuna mtu alikuwa na mapepo anatibu watu sijui nini, hiyo sijasikia.
Na changamoto yote ambayo ulishawahi kuipata au unaipata kupitia hiyo ni ipi?
Changamoto ni nyingi sana. Kuna watu wameshamtega hapa na juisi ili afe. Akasema mama amekataa, hawezi kufa hivyo. Alichukua, anapenda sana juisi ya mango. Mango hii anachukua, anatoboa kwa chini, anaweka sumu, anatikisa, anamletea ili afe. Wengi wanamfuatilia sana sana, mambo mabaya mabaya, anajua mapema.
Wengi wameshamfanyia mambo hayo, lakini kwa bahati nzuri anajua mapema. Anatueleza mapema kabla.
Ukija kwa nia mbaya, Anajua, ananiambia mama fulani anakuja lakini hana nia nzuri.
Anatuambia mapema kwamba kesho watakuja watu wa aina hii, watavaa hivi.
Watakuja na hawaji kwa nia nzuri. Kwa hiyo huyo baba alipofika hapa akasema, ndugu yangu nimemletea juisi. Akamwambia baba, huyu ndiye alikuwa nakwambia ameniletea juisi ya sumu. Kwa hiyo changamoto nyingi, wengine nao wameleta ndizi wakalowanisha kwenye maji ya maiti. Wanakuja, tumeshawajua, wanakuja wanawake watatu kutoka Raranya, ni kijiji cha jirani. Wakamletea ile ndizi, akasema hapana baba, hii sili, wamelowanisha kwenye maji ya maiti wale wao
Maji yaliyotumika kwa kuoshea maiti.
kusudi afe, kwa sababu alimtibu mtu Raranya ambaye wachawi wameshamweka chini eti wanamuua.
Hiyo Raranya ni kijiji,
Kijiji
Kijiji cha jirani.
kuna kijiji inaitwa Raranya.
cha jirani.
Yaani hapa ni kijiji cha Bukama.
Unaona, hapa ni Bukama.
Sasa tumepakana na kijiji cha jirani.
Sasa kuna tumepakana na kijiji cha jirani. Kwa hiyo huyo mtu akapona, mpaka sasa hivi amepona. Sasa walikuwa wanamtafuta mtu aliyemponesha huyu mtu.
Ina maana ni mambo ya uchawi, walimfanyia
Mambo ya
Cha
uchawi. Sasa alipofikishwa hapa akapona.
akapona.
Sasa wale wachawi
Kwa hiyo walikuwa wanamtafuta.
Mungu mkubwa sana.
wakakasirika kwamba huyu ameponaje huyu?
Sasa amekuwa kwaje, ameponaje? Sasa wakaja wakaona huyu ni mtoto mdogo, atakula zile ndizi atakufa.
Sasa walifuatilia kwamba kumbe huyu.
Kumbe wanatoka kule, kashamwambia baba yake wa kienyeji.
Kwa hiyo ni kama anawaharibia waganga dili.
Wengi wameshamfuatilia kweli, hata kuna mmoja hapa alimfuatilia kweli, akasema atamtega na dawa. Akija namwambia haya, njoo uniteke ndiye mimi. Sasa kisha kwambia wewe baba, si ulitoka Mwanza kuja kwetu, njoo unifanyie hivyo, uwezi ukafanya jambo kama hili, utaona aibu. Kwa hiyo basi yeye Mungu amsaidie sana,
Amsaidie sana, amlinde, azidi kumtunza.
alinde, azidi kumlinda.
Baada ya kuongea na wazazi wake wote wawili, tuliweza kupata nafasi ya kuongea na mtu ambaye alishawahi kuponywa kichaa.
Kwa majina naitwa Frank Wagaka Okechi, mkazi wa Nyamagongo, Shirati Rorya. Na ushuhuda. Nilikuwa ninaumwa, walinirushia majini, wakanipeleka huko Kenya kwenye matibabu, ikashindikana. Nikatumia 750,000 huko, ikashindikana. Nikapanda gari tena na mama, tukaja huku maeneo ya Shirati, kijiji cha Masonga, wakanipeleka kwa Joro hao wapiga na ngoma, ikashindikana. Waliniomba 750,000 na alipewa, badala yake ilishindikana. Nikahamishwa tena hapo, nikapelekwa Musoma kwa watibabu zaidi, ikashindikana. Kumbe walinirushia ugonjwa wa majini. Nilikuwa nakula nyasi kama ng'ombe, na nikitoka hapa naenda Tarime saa 1 usiku, narudi hiyo hiyo saa hiyo hiyo, na ninamfuata mtu ambaye alikuwa naenda kumfuata mpaka tunakuja naye Shirati. Na nilikuwa ninauma, nilikuwa ninafungiwa tu ndani. Nikianza kukaa ndani, hakuna mtu wa kunishika, hata watu 20. Walishia ugonjwa wa mapepo. Kwa nakula nyasi kama ng'ombe kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nyasi ndio ilikuwa chakula changu. Mtu mmoja ndiye alinisaidia. Naenda hapo Bukama, kuna mtoto anasaidia. Kumbe huyu mtoto alikuwa ni ndugu yangu. Nikaja tu na 3,500. Nilikaa hapa, nikapata mafunzo mpaka tumeenda pale. Akanisaidia, akanimwagia maji. Aliponimwagia tu maji, nilirudi nyumbani salama. Mpaka nirudi nyumbani salama, sijapata tatizo lolote. Na maji ninatumia nalo mpaka leo hii nimerudi kufata. Na ugonjwa ule wa kichaa sijaona. Yale majini sijaona. Na sijaanguka chini tena mpaka leo hii, na nyasi sijala. Namshukuru Mungu amenisaidia.
Baada ya hapo, kuna mzee ambaye pia anaongoza huduma za hapa, naye alikuwa na haya ya kusema.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana ni mwema. Asalamu alaikum. Ndugu zangu, mimi naitwa Cleophas Otieno Wariato. Ni mwalimu mwezeshaji Wa matumizi ya maji ya baraka yanayotumika kama tiba kutokana na maono yaliyomtokea mtoto Yuni ambaye ni mtoto mdogo. Tumefundisha watu hapa jinsi ya kutumia maji kutokana na tukio hili la kutokewa huyu mtoto na Bikira Maria. Mtoto huyu maji, moto umemtokea kwenye maji kwa mara ya kwanza. Baada ya kuamsha wazazi wake wakasali usiku kuanzia usiku wa saa 9 akiwa mtoto mdogo, wakaamka, akawaambia waandae maji. Wakaandaa maji, maji walioyaandaa basi wakasali. Baada wakati wanamalizia kuendesha hizo sala, moto ukatokea. Moto huo ukatokea kwenye maji yale aliyokuwa ameomba yaandaliwe kwenye diaba. Aliyagusa hayo aliingia kwenye huo moto lakini hakuungua. Kwa kipindi hicho ndio mwanzo kabisa akapewa maono jinsi ya kutoa tiba kwa kugusa maji kwa vidole vyake, na maono hayo yameendelea na mpaka sasa moto umemtokea na haungui kwa mara ya nne. Kila baada ya muda moto umtokea, moto usio na moshi, unaoonekana lakini hauna joto. Maji yanayotokana na mtoto huyu yameponya wengi ambao ushuhuda wao ni mwingi. Kama wangeliandaliwa watoa ushuhuda wangelikuwa zaidi ya 50 hata 100 wangepita. Lakini kwa niaba ya wale ambao wameshapona kutokana na tunaowafundisha hapa ni wengi. Maji haya yametumika vizuri kwa kuoga na kunyunyizia kwenye viwanja vya watu waliokuja kutaka huduma hapa. Maji haya yamembaini mchawi kwenye mji wa mtu, amelala na fisi amelala. Baada ya maji haya kunyunyiziwa vizuri kwa kufata maelekezo, mchawi alibainika na fisi wake alionekana kwenye mji wa mtu. Kawaida ya maji haya ni maji yanayotumika kuoga kwa maelekezo. Unaoga alfajiri kabla ya jua kuchomoza. Yule mzee alitoka nyumbani kwake, alitoka chumbani kwenda kuoga, akakuta fisi amelala na mwenye fisi amelala kwenye uwanja wake. Huo ni ushuhuda wa kwanza. Mgonjwa ametoka Dar es Salaam, alikuwa na matatizo mengi, ametumia gharama kubwa, amekwenda Cuba. Baada ya kutumia hospitali za Tanzania zikashindikana, akaenda Cuba. Akatoka Cuba akarudi Tanzania, akaambiwa aende India. Akaenda India ikashindikana, wakamrudisha kuja kufa. Lakini alivyopata maji haya, alikuja hapa akatumia maji haya na akapona, na akatuma sadaka yake. Huo ni ushuhuda wa pili. Mimi ninayeongea nanyi hapa, mtoto wa mdogo wangu alitupiwa jini Dar es Salaam akifanya kazi, anaitwa Pascal Pasaka Ernesti. Huyu mtoto alikuwa anatukana mama yake ya nguoni, baba yake, alikuwa anapigana na watu kila mahali, hakuwa mlevi, lakini alitupiwa majini. Alitibiwa na Waswahili na tiba zote za kiasili zikashindikana, lakini alivyokuja kutumia maji haya alitulia, akawa mstaarabu na sasa hivi ni mzima. Watu wamekuja hapa waliokuwa wanakunywa pombe kupita kiasi, wameacha pombe, walikuwa wanatumia pombe kama anasa, lakini baada ya kuja kuchukua maji haya na kukubali masharti haya, wameacha pombe, na mmoja alikuja kutoa ushuhuda hapa kwamba akaunti yake sasa inasoma 7,800,000 baada ya kuacha pombe, kiasi kwamba alikuwa anatumia 200,000 mpaka 3 kwa siku akilewa na rafiki zake. Huo ni ushuhuda mwingine wa pili. Ndugu zangu, watu wamekuja hapa kutoka Mtwara. Mama moja alikuwa bubu baada ya kuzaa watoto wake, akawa mtoto wake wa mwisho. Baada ya kumzaa yule mtoto, kondo la nyuma lilivyokataa kutoka, lilivyotoka tu akawa bubu miaka 40. Alivyokuja hapa, walivyokuja watoto wake hapa wakamleta hapa, basi alizinduka, alianza kusema, akawa amepona, akarudi kwao Mtwara. Maji haya yalimponya yule bubu baada ya miaka 47. Hayo ni baadhi ya matukio na ushuhuda tunaoweza kutoa kutokana na maji haya ya baraka. Kuna watu wawili walitupiwa majini kwa maana ya vipande, walirushiwa vipande, wakaenda hospitali, wakipimwa magonjwa yakawa hayaonekani. Walivyokuja, mmoja alikuja hapa, alivyokuja kutibiwa kupata maji haya, alitapika vipande vya sahani vidogo vidogo 52. Akatapika hapa hapa, akapona. Tumbo lilikuwa limejaa, akawa kama kichaa vile. Mzee alikuwa anaitwa Daudi kutoka Kaliwa Urambo. Huyu mzee naye alikuwa kipofu. Walimleta hapa tangu mwaka 71, akatumia haya maji, akazindukia hapa hapa, akapata uhai, akapata kuona, akaona dunia ambayo alikuwa hajaiona zaidi ya miaka 40. Tumeona kwa macho na ushuhuda huo ni wa kweli kutokana na maji yaliyobarikiwa aliyatumia kwa kufata maelekezo. Naomba nihitimishe tu kwamba wanaokuja hapa wawe na imani. Juzi nimepigiwa simu na Muislamu mmoja ametoka Musoma, anaitwa Swaib. Alikuja hapa, yeye ni Muislamu. Alikuwa anaumwa mgongo, kiuno na miguu ilikuwa imevimba. Akatoka hapa, tukamuelimisha hapa, alivyorudi kwake akaanza kutumia haya maji. Siku ya kwanza alisikia mgongo unauma vibaya sana. Akasema mbona sasa mgongo unazidi kuuma? Asubuhi kulipokucha akanipigia simu kwamba sasa nimepona, yani hata naweza kutembea, naweza hata kurukaruka. Huyo naye akawa amepona. Yuko paroko wetu hapa, ndugu yake alikuwa anatembea na magongo, ametibiwa, ametoka Bugando na anatembea na magongo. Aliletwa hapa akanywa maji haya ya baraka, akatibiwa hapa. Baada ya siku mbili ya tatu alirukaruka, akaacha magongo na kuyatupilia mbali, akawa amepona. Ushuhuda ni mwingi, naomba nifupishe kwamba maji ya baraka yakitumika kama maelekezo yalivyotolewa kwenye vipeperushi vyetu, mtu anakwenda kupona akiwa na imani. Imani ya yeyote anayekuja hapa itamponya. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Na mwisho kabisa niliweza kumuuliza maswali Eunice, na yeye alikuwa na haya ya kusema.
Wewe ni nani?
Mimi naitwa Francis, ni kutokea Afrimax.
Kwa padri.
Unajua kusoma?
Unajua kusoma? Kweli? Nani amekufundisha? Eh?
Kwa nini mamua mabere?
Mama.
Rafiki zako wako wapi unaocheza nao? Eh?
Wakina wenzangu.
Wenzako. Ah?
Wameenda shuleni.
Wameenda shuleni.
Okipenje nyinge. Penje ne nyinge dadi.
Umekutana lini na mama yako mzuri?
Kwa nini ucha?
Jana.
Umekutana naye jana? Wapi?
Hapa.
Hapa hapa nyumbani. Alikuja? Haya.
Kwa nini owacho ni wager ne ot gi kite?
Tujenge nyumba.
Amekwambia ufanyaje?
Nyumba ya jiwe.
Nyumba ya jiwe. Iko wapi? Ile pale. Kuna kitu kingine alichokuagiza ufanye?
Tusali.
Tusali. Sawa. Anakufundisha vitu gani vingine?
Kwani puonjora lini?
Yuni?
Tujifundishe kusali.
Tujifundishe kusali. Haya, sawa. Kaka yako ni nani?
Yesu.
Yesu. Na mama yako?
Bikira Maria.
Penj wapi odhi?
Mbona muulizi na kaka hapa anayekupiga picha?
Unaona ne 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 ineno ring'ine iye kacha.
Unamjua anaitwa nani?
Kaka. Yesu.
Kaka yako ni Yesu.
Yeah, kaka. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo mbinguni.
Angalia hapo.
Tutie katika kishawishi, lakini tuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa.
tunakimbilia ulinzi wako.
Mzazi mtakatifu wa Mungu, tukumbuke shida zetu, tuokoe siku zote kila hatima.
Ewe
Binti Mungu mtukufu na mwenye baraka.
Yako mano ng'a?
Sala ya Mtakatifu Inyasi, roho ya Kristo.
Roho ya Kristo mtakase, mwili ya Kristo okoe, damu ya Kristo
Dada kila matek. Sala ya Mtakatifu Inyasi, roho ya Kristo nitakase, mwili wa Kristo niokoe, damu ya Kristo nifurahishe, maji ya ubavu wake.
Roho ya Kristo mtakase, mwili ya Kristo ni damu ya Kristo nifurahishe, maji ya Baba.
Mpenzi mtazamaji, kutokana na yale uliyoyasikia, wewe una yapi ya kusema? Tuwekee komenti yako, tutaijadili. Asante kwa kutazama. Hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.